Binti wa mwanadiplomasia, rafiki haswa wa baba yake, mlimbwende wa mwaka fulani hivi tulimzungumza sana. Fundi katika masuala mazima ya tamthilia. Alipoingia huko, wengi walitamani kuwa kama yeye. Sauti yenye mikogo, yenye kukuvutia haswa wewe kumsikiliza mara kwa mara. Tunamzungumzia nani huyu? Zaidi kinachonifanya leo hii nimzungumzie ni pale tu ambapo ameingia kwenye tasnia na bado anavutia wengi na bado jina lake linaendelea kuwika. The Profile ya Furaha TV. Mimi ni Njoba Mwijibe. Kila tukimtazama inakuja tafsiri halisi ya neno umaarufu. Tukisema kuhusu yeye, twaweza sema anastahili kuwa hapo alipo. Amepambana kadri anavyoweza kupaisha jina lake na hata jina la nchi yetu kwa ujumla. Mrembo, binti mwenye mikogo, sauti halisi yenye kuleta uchechemuzi, fundi wa mapishi, hodari katika uigizaji, binti aliyedumu kwenye umaarufu zaidi ya miaka 10. Si jambo dogo. Siku hizi waweza sema wewe kuweza. Mwanadada huyu ni shupavu, mpiganaji haswa, na kwenye uzuri hilo hatupingi. Yeye ni mwenye kudhihirisha uwezo wake halisi unaochochea kipaji alichozaliwa nacho. Licha ya umaarufu aliyojizolea kipindi hicho cha awali, yeye ni anayeshikilia taji la Miss Tanzania la mwaka 2006, na baada ya ushindi huo alisafiri kwenda ng'ambo kuwakilisha nchi yake ya Tanzania huko Warsaw, Poland kwa ajili ya mashindano ya Miss World ya mwaka 2006. Halihitaji mikogo sana kulitaja jina lake, ila linaibua hisia za wengi likitamkwa Wema Isaac Abraham Sepetu, alimaarufu Wema Sepetu aka Tanzanian Sweetheart. Tarehe 28 mwezi wa 9 mwaka 1990 yatajwa ndipo alipozaliwa nchini Tanzania, jijini Dar es Salaam. Anatoka katika familia ya mwanadiplomasia mwenda zake Abraham Sepetu. Ni mtoto wa mwisho katika familia ya watoto wanne. Wema kipenzi cha baba yake marehemu Abraham Sepetu, jicho la baba yake kipenzi, mtangulizi aliyevutia wengi kuingia katika tasnia ya uigizaji ili kujizolea umaarufu kama yeye, ila mpaka sasa hawajathubutu kufanya hivyo. Alipata elimu yake ya msingi na sekondari katika shule ya kimataifa ya kitaaluma jijini Dar es Salaam, na baadaye akajiunga na chuo kikuu cha Limkokwing nchini Malaysia na kufanya kozi ya biashara ya kimataifa ambapo alifanya kwa mwaka mmoja kisha akaacha na kuendelea na uigizaji. Ndiyo maana hatushangai kumuona Wema akiling'ata yai kwa ufasaha. Alitambulishwa katika tasnia ya filamu na marehemu Steven Kanumba mwaka 2007. Wakiwa kwenye mahusiano, alifanya filamu yake ya kwanza inayoitwa A Point of No Return. Alicheza kama mhusika mkuu pamoja na Steven Kanumba. Alizidi kufanya vizuri katika tasnia ya filamu na kujizolea umaarufu kote nchini. Filamu zingine alizowahi kufanya ni kama vile Family Tears, Red Valentine, White Maria, ambazo hizi zote zikiwa zimeandaliwa na marehemu Steven Kanumba, The Great Kanumba, na zilimfanya Wema Sepetu kuwa maarufu na kutamkwa sana nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Wema Sepetu ameonekana katika filamu zaidi ya 20 na sasa yupo katika tamthilia inayoitwa Women ya mwaka 2011. Alitengeneza filamu inaitwa Superstar, filamu ambayo inaelezea maisha yake ya mapenzi na mwanamuziki Diamond Platnumz, ambayo alikuwa mguu mmoja ndani na mguu mmoja nje. Filamu hiyo ilizinduliwa mwaka 2012 katika hoteli ya Kilimanjaro Hyatt Regency jijini Dar es Salaam na ilipendwa na watu wengi, akiwemo Omotola Jalade Ekeinde kutoka nchini Nigeria, ambaye alikuwa kama mgeni rasmi, ila movie hiyo haikufanikiwa kuingia sokoni. Mwaka 2014 Wema Sepetu alishirikiana na Van Vicker kutoka Ghana kuandaa movie inayoitwa Day After Death.
Movie iliyoandaliwa na kuachiwa mwaka 2015, ila kutokana na kucheleweshwa kwa movie hiyo haikuachiwa kwa muda huo. Wema Sepetu aliwahi kupewa dola 150,000 ambayo ni sawa na milioni 231,400,000 kwa ajili ya kununua fenicha za ndani, ila hakufanya hivyo, na hela yote hiyo aliamua kufungua kampuni ya Endless Fame Production kwa mapenzi yake ya uigizaji. Kwa sasa ni mjasiriamali maarufu, ameanzisha kampuni ya Endless Fame Production ambayo inahusika na usimamizi ya wasanii na uzalishaji wa filamu. Hadi sasa kampuni hiyo inawasimamia wasanii kadhaa wanaofanya vizuri ikiwa ni pamoja na Ali Luna pamoja na Mira, wakiwemo na wengineo wengi. Kampuni hiyo pia imetoa sinema kama vile Siku ya Kifo na Superstar. Mwaka 2017 alirejea na filamu yake inayoitwa Heaven Sent ambayo alishirikiana na Salim Ahmed Gabo. Filamu yake ya Heaven Sent iliuzwa kupitia programu yake ya simu ya mkononi yani Wema App, na aliweza kuchaguliwa katika vipengele 7 vya tuzo za tamasha la filamu la kimataifa la sinema zetu la mwaka 2018, ikiwa ni pamoja na mwigizaji bora wa filamu na filamu bora ambayo Wema Sepetu alishinda mwigizaji bora wa kike, na filamu hiyo ilishinda tuzo ya uchaguzi wa watu yani People's Choice. Wema Sepetu amefanikiwa kuchukua tuzo lukuki katika tasnia ya filamu na hata nje ya filamu. Ni baada ya kuonesha uwezo wake. Tuzo alizowahi kuchukua ni Ijumaa Sexiest Girl ya mwaka 2014, Tanzania People's Choice Award for Favorite Actress ya mwaka 2015, pamoja na Nzumari Awards Kenya for Female Personality of the Year, Swahili Fashion Week's Award for Female Stylish Personality of the Year ya mwaka 2017, Sinema Zetu International Film Festival for Best Actress ya mwaka 2018. Wema Sepetu pia amewahi kulipamba jarida la The Vibe Magazine ya mwaka 2018. Licha ya sintofahamu zinazotajwa, ila ikumbukwe Wema Sepetu amewahi mlipia kitita cha pesa Kajala Masanja ili asiende jela. Pia mwanadada huyu anajitolea sana kwa jamii. Tanzanian Sweetheart Wema Sepetu, uzuri wake umempa fursa. Uwezo na ubunifu aliokuwa nao umezidi kumletea sifa kede kede na kuondoka na wimbi la mashabiki, si tu Tanzania hadi nje ya mipaka ya Tanzania. Huyo ndio Wema Isaac Abraham Sepetu.
Itapita muda kuondoka kwa jina lake katika tasnia. Ni kwa sababu huenda anaiheshimu kazi yake na kuipenda haswa kazi yake. Ninafurahishwa sana ninapomuona jikoni akipika. Niliwahi kuambiwa kuwa pishi lake ukilionja utatamani kurudia tena na tena. Wema Sepetu amenipatia nafasi kuweza kuzungumza na wewe hii leo. Yapo mengi yanayokuja. Oh. Furaha Dominic Jacob, Kawe wanakukumbuka bana. Naamini kuna jambo lako. Sante, tutakupigia. Jina langu ni Njoba Mwajibe. Hii ni The Profile.